Rahman Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah alayhi afdalu salatu wassalam, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Al Ameen TV popote mlipo, tukiwa katika hitimisho la mashindano ya Qur'ani ambayo yako chini ya taasisi ya Mfalme Muhammad wa Sita. Leo mbele yenu hapa nawaletea mmoja katika wanawake majaji wa Kitanzania ambao wameshiriki katika jambo hili. Atajitambulisha mbele yenu na atasema lile ambalo Mwenyezi Mungu amembariki kusema kwa kipindi hiki. Karibu sana ukhti.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza napenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kumaliza salama, ambayo leo ndio hitimisho ya mashindano yetu haya ya Qur'ani ya Kiafrika. Nitoe kwanza shukurani kubwa kabisa kwa Mfalme Muhammad Sadis wa Morocco ambaye ameandaa mashindano haya na amesimamia yeye na timu yake nzima, na akaona atupe sisi nafasi hii wa Tanzania tuweze kuja kufanya jambo hili katika nchi yetu. Hili ni jambo la furaha na ni jambo zuri sana. Hatuna cha kumlipa zaidi ya kumwombea dua yeye pamoja na timu yake nzima. Lakini vile vile tumpongeze na tumwombee dua mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubair bin Ali ambaye na yeye kwa mapenzi makubwa ameyapokea mashindano haya na amejisimamia yeye na timu nzima ameisimamia ya Tanzania kuweza kuhakikisha haya mashindano yamekwenda vizuri mpaka leo tumehitimisha. Lakini vile vile na mimi nitoe shukrani vile vile kwa mufti wa Tanzania na wote pamoja kamati nzima walioandaa mashindano haya, wakaona Ukhti Salama Adam ana nafasi kubwa katika upande wa Qurani na ashiriki kuwa ni jaji. Alhamdulillah, nimeshiriki katika ujaji na ni mwanamke pekee katika Tanzania ambaye nimeshiriki mashindano haya ya Afrika kuingia kwenye ujaji. Na mashindano yetu yalikuwa kwa kweli mazuri sana sana, kwa sababu wasomaji wako mahiri na wako vizuri na wamesoma sawa sawa, sio manake mashindano yale tukasema madogo madogo, ni mashindano ambayo wamechujwa na kweli waliowachuja wako vizuri, na kweli tulikuwa tuna kazi kubwa ya kuwapata washindi, lakini kwa taufiki ya Allah tumeweza kuwapata washindi na leo mmewashuhudia wenyewe, mmewaona, na miongoni mwao ni Watanzania wametuwakilisha, na Mtanzania mmoja ambaye wa kiume ametuwakilisha na mtoto mdogo wa kike vile vile naye ametuwakilisha. Tunaomba Mwenyezi Mungu atufanyie taufiki na atuletee neema hizi katika nchi yetu na ziendelee, kwa sababu Qur'ani ni ina nafasi kubwa katika jamii. Kwa hiyo tunatamani kila siku tuone Tanzania inaendelea Qur'ani na inasimama Qur'ani, naamini itawabadilisha jamii, itabadilisha jamii kimaadili, tabia na mwendo mzima wa maisha yetu ya duniani mpaka mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wakumbushe watazamaji jina lako, unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Salama Adam Ahmad Abdallah, mtoto wa Sheikh Adam, na leo katika moja ya furaha yangu babangu amepokea tunzo. Kwa hiyo ni fahari yangu na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa umri wangu huu nimeweza kumwona babangu na utu uzima wake amepokea zawadi. Amenipa moyo na mimi nipambane katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na mimi siku niweze kushika nafasi yake insha Allah.
Je, una harakati ambazo unazifanya ukiacha hii ya leo ya kupata nafasi ya kuwa jaji? Je, una harakati ambazo unazifanya za Qur'ani?
Harakati ninazo na kituo changu kiko Mikocheni kinaitwa Madrasa Ummi Salama ambacho kinahifadhisha Qur'ani, zinasomeshwa Qur'ani, lakini nasoma masomo yote ya dini nasomesha. Lakini vile ni daia ambaye nafikisha ujumbe kwa wanawake wenzangu, na kwa sasa hivi alhamdulillah vile vile nimechaguliwa juzi na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salim kuwa ni katibu mkuu katika mambo ya dawa. Kwa hiyo alhamdulillah hizo ndio shughuli zangu na naomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe nazo mpaka mwisho wa uhai wangu, basi nihitimike katika mambo ya kheri kama hayo.
Hongera sana.
Asante sana, shukrani sana.
Ndugu watazamaji wa Al Ameen TV, leo ni siku ya furaha kama mlivyosikia maneno kutoka kwa mmoja wa majaji wanawake wa Tanzania. Yani katika Tanzania mwakilishi jaji mwanamke ni mmoja tu, naye ni huyu ambaye ametoka kuzungumza nanyi, Ukhti Salama Adam. Sisi Kwa niaba ya watazamaji wa Al Ameen TV tunamwombea Mungu amjalie kila la kheri, amfungulie yale mazuri ambayo anayataraji, na yeye aje kufanya kazi kubwa kama walizozifanya wazazi wake. Innahu waliyu dhalika, Mwenyezi Mungu kwa hilo yeye ni muweza. Asante sana na tunakushukuru sana. Asanteni watazamaji, tunawatakia utazamaji mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.